Mufti, tunakuahidini mheshimiwa kuwa tupo pamoja inshallah mpaka tamati. Mlisema neno zuri sana, jengo sio la Mufti Salumu, lakini ni la mufti yeyote yule atayekuja baadaye na ni la Waislamu kwa ujumla. Sisi tunatumika, vizazi vyetu baadaye vije viseme alhamdulillah, palikuwa wazee wana busara, acha na sisi tuendelee.
Kama alivyotanguliza tokea mwanzo huko Mheshimiwa Mufti ya kwamba tuna haja ya kubadili mazingira yetu ili tuwe kwenye nafasi inayokwenda na muda tulionao. Hili ni kwenye nyanja zote. Leo tunapiga hatua katika kuandaa nafasi ambazo viongozi wenu watafanyia kazi, na itakuwa ni picha ya jamii yetu. Kila atayepita akaiona nafasi hiyo atajua kwamba hapa kuna watu.
Sheikh Ali na Sheikh Jamali wakipambana, yale zile tuhuma mlikuwa mnaweka kwenye mashehe zitapungua. Zile tuhuma mlikuwa mnasema oh sijui mashehe wame, hapana, hivi ndio mtaona sasa mashehe ni kitu gani. Sheikh Jamali na Sheikh Ali wakikaa hapa mnaona vile wamekaa hata nini garde corps. Sio vitu vyepesi jamani. Allah. Mtakuja kuyaona. Muombe dua lakini. Dua nyingi jamani.
Amigo TV, V, V, V.
Asubuhi iliyopendeza, asubuhi iliyoimarika, asubuhi ya Jumamosi ambayo inazidi kuleta maendeleo na manufaa katika jamii ya Kiislamu. Tayari Mufti Sheikh Nayabagabo Salum ndio huyo anawasili akiwa anashindikizwa na kadhi ambaye ni kadhi wa Waislamu aliyoteuliwa siku ambazo zilizopita hapo nyuma, Sheikh Ali Khamisi Sompwe, wakiwa wanafika uwanjani hapa. Kumbuka ni komine Muha, na ukumbuke kuwa kadhi anatokea komine Muha akiambatana na mufti vile vile wakiwa wanawasili. Tazama Waislamu walivyopendeza, tazama bashasha za Waislamu huku wakiendelea na nia yao moja ambayo ni ya kuimarisha jengo hili la Komibu ambalo linatarajiwa kujengwa hivi rasmi ili liweze kuwa na mashiko mazuri. Tazama Sheikh Jamali Saleh, naibu kadhi huyo, anapana salamu na Mufti Sheikh Salum Nayabagabo. Ni jambo la kupendeza, ni jambo la kufurahia, ni jambo la kuendelea kupongezwa kabisa katika uongozi wetu wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Ni hatua tunazozipiga, ni hatua za kupendeza kabisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
na masahaba zake. Waislamu wa Muha, message ambayo nilifuata, kuliundwa group ndani ya WhatsApp ya kazi hizi. Pembeni huko inbox kuna mjumbe akanifahamisha akasema, shekhe, nyie tuacheni, hatutowaangusha. Na ndio hilo ambalo naliona leo,
Takbir, takbir.
tuachieni, hatutowaangusha. Mufti, tunakuahidini mheshimiwa kuwa tupo pamoja inshallah mpaka tamati. Mlisema neno zuri sana, jengo sio la Mufti Salumu, Lakini ni la mufti yeyote yule atayekuja baadaye, na ni la Waislamu kwa ujumla. Sisi tunatumika, vizazi vyetu baadaye vije viseme alhamdulillah, palikuwa wazee wana busara, acha na sisi tuendelee. Insha Allah sintokuwa na mengi ya kuzungumza. Yuko ndugu yangu mkubwa wangu kikazi Mheshimiwa Sheikh Ali, yeye atakuwa na mengi zaidi ya mimi ya kufikisha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Labda kabla sijasema nafasi ambapo niko, kabla yangu huko mwanzo huko mzee wangu na kaka yangu mkubwa Sheikh Musakari alikuwa sehemu hii, ndio maana siwezi kusema na yeye amesimama juani kule. Yatafadhalu mashkuran muazzazan mukarraman. Mheshimiwa Mufti, Waheshimiwa wawakilishi wa jamii ya Kiislamu katika tarafa ya Muha na Mukaza na Ndahangu ambao tuko nao hapa, waheshimiwa masheikh ambao tumejumuika pamoja nao katika kazi hizi, ndugu Waislamu wa kiume na wa kike, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kweli sintokuwa na mengi ya kuongea kwa sababu siku ya leo ni siku tumekuja kuungana kwa pamoja mkono kwa mkono ili tuweze kupiga hatua kwa kuisogeza jamii yetu mahala panaporidhisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na watu wanapojumuika pamoja. Ndugu zangu, kama alivyotanguliza tokea mwanzo huko Mheshimiwa Mufti ya kwamba tuna haja ya kubadili mazingira yetu ili tuwe kwenye nafasi inayokwenda na muda tulionao. Hili ni kwenye nyanja zote. Leo tunapiga hatua katika kuandaa nafasi ambazo viongozi wenu watafanyia kazi, na itakuwa ni picha ya jamii yetu. Kila atayepita akaiona nafasi hiyo atajua kwamba hapa kuna watu ambao wamejitahidi kuboresha kitu chao. Lakini pembeni ya hapo kuna aina nyingine ya maboresho inayotakiwa katika nafsi zetu, ambayo ni maboresho ya roho na kuiandaa jamii yetu namna itavyoishi kwenye mfumo wa Kiislamu. Hii ndio kazi ya Baraza la Masheikh ambalo tuliopewa majukumu ya kulisimamia. Sambamba na kazi ya Mheshimiwa Mufti kupiga hatua ili tuboreshe maendeleo yetu, ni lazima nasi pia tuje kusaidizana kuboresha namna tunapoishi sawa na mfumo wa dini yetu ya Kiislamu. Tuishi sawa na inavyotaka dini yetu. Baraza la Masheikh si baraza la kuja kukata kesi tu kwa watu wenye ugomvi.
Lakini baraza la mashekhe ni chombo kinatakiwa kuweka mwanga katika jamii wa kidini wa mfumo wa maisha ya Kiislamu. Na hili jambo pamoja na wenzangu ambao tuko katika baraza hili, sawa baraza kuu lenye kusimamia majukumu na baraza la pili la ushauri ambalo litalokuja, sote kwa pamoja tufikirie namna tutaurithisha Uislamu ulio mzuri, Uislamu wenye kuwa kwenye mfumo wa sunna za Mtume, Uislamu wenye kupiga hatua kwenye maendeleo ya kiroho na kijamii watoto wetu. Isije kuwa tu kwamba tumetosheka tu kuitwa Waislamu, lakini nyuma hatukurithisha chochote. Napenda kutoa shukurani za dhati kwa ndugu yangu na kiongozi wangu Mheshimiwa Mufti katika kupasisha yale ambayo yaliamuliwa na ndugu zangu mashekhe kunichagua kuwa kiongozi wa mashekhe, na yeye akaja kulipasisha hilo. Halafu pia acha nitoe shukrani kwa wote ndugu zangu Waislamu ambao tumejumuika pamoja katika kazi hizi za siku ya leo kama wakaazi wa sehemu ya Muha. Kwa kweli kama alivyosema Naibu Al-Qadhi, walivyokuambia kwamba hawatotuangusha, hata mimi pia dada zangu na baadhi ya ndugu zangu waliniambia, shekhe, hatuwaangushi, insha Allah tutafanya jambo ambalo litapendeza. Na hakika tumeona yale waliotuahidi yameonekana.
Takbir.
Lakini kubwa tu tunayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ikhlas katika roho zetu. Watu wamefanya haya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah na kwa kutaraji malipo kwa Allah. Kidogo ambacho unachokifanya kwa ajili ya Allah anakikuza maradufu, mara zaidi ya 10 mpaka 700. Kidogo kilichokifanya Allah anakikuza mpaka mara 700. Kumbe insha Allah hatua ambazo tumefanya si mwisho, lakini insha Allah itupe fursa ya kuongeza. Kwa hivyo tunaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuliokuwa hapa tuwe na moyo wa kuendeleza hizi juhudi, kwani hatuzifanye kwa sababu ya mufti au kwa sababu ya fulani, lakini tunazifanya kwanza kwa ajili ya Allah, halafu pili kwa ajili ya kuitakasa sura ya jamii yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri nyote ambao mlijitolea kwa hali na mali na kwa nguvu, na mzidishe ili mdumu katika ibada kama hiyo.
Amin.
Kwa kumalizia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuleteni kwa amani, akurudisheni pia nyumbani kwa amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamda shakirin. Walhamdulillah fi kulli waqtin wa hin. Walhamdulillahi ala kulli ni'am. Walhamdulillahi yaliqu bi rabbin ni'am. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bavandimwe ba Islam, ntihabwe iteka n'icubahiro Imana mushobora byose, amahoro n'imigisha bije kuwasozereye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abasangira ingendo biwe, natwe twese tuzonyoza ikirenge aho yahonyoje ikirenge gushika ku munsi w'imperuka. Allah turagusaba dushire muri abo. Mu by'ukuri nyakubahwa Qadi mwaduteye iteka nyuma yo kwizegwa n'abashehe bagenzi bacu, nyakubahwa Naibu Qadi, nyakubahwa murongozi wa komine Muha umuryango wa Kiislamu, Nyakubahwa murongozi wa komine Ntahangwa muri ngaha, nyakubahwa murongozi wa komine Mukaza, banyakubahwa barongozi b'imisigiti itandukanye, na nyakubahwa Sheikh yadutanguriye muri ubu burongozi, Sheikh Musakare, mu nkundire ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wacu Sheikh Zuberi yadusomeye Qur'an araturiza, yadusomeye Qur'an mpaka ngaha turarira, n'ubutarize yanyengeterewe. Abatari ngaha bashitse ubunyene bahomvye Qur'an yiwe, je yanjyohe Qur'an iraryoshe mw'abagabo. Hama hari ahantu yashitse aravuga ati Allah subhanahu wa ta'ala ku munsi w'imperuka azotubaza atuje twishura iya aya wa in labithtum illa yawma. Subiramo Sheikh Zuberi, mimi sikuhifadhi Qur'an. Iraryoshesha Qur'an. Aha, reka reka. Haja hantu illa yawma, haja hantu niho nkeneye. Bisaba ko atangura.
Ya.
Urabona ari umujiza wa Qur'an aho nika nakandi kantu. Je narize amosoza ndayagwa ndagwana nayo kugira ndabona none mufti yaje kurira ngaha bica biranka, ndavuga ati reka nikaze.
نحن نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة وزرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Subiramwo.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Uvuga ngo Islam, murabona aya matungo dufise, izi modoka dufise, iyi myaka tubayeho. Umuislamu hageze aho abazwa azovuga ati jewe sinabaye ku isi keretse umunsi umwe. Atanguye kujuta, anajuta mali alizokuwa nazo, umri alioishi duniani, raha aliyokula duniani, lakini yeye akianza kusutwa na madhambi yake, anaanza kulia mbele ya Allah muumba wake, anajitetea, sikuishi duniani isipokuwa siku hii moja tu. Watukufu wa Islamu, na ndo sababu tulikuwa tunaomba watukufu wa Islamu, mashekhe, maimamu mko hapa, nashaka ndababwire ndabasabe, ubumwe bwacu nibwo buzokubaka iri dini. Uyu munsi yari komine Muha, turonse imiliyoni 10 z'amakashi n'amajana 286 n'amajana 9. Takbir,
Allahu Akbar.
takbir.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, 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 la Ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Murakoze. Ibyicaro byacu ni dhikr. Ibyicaro byacu, iminsi mikuru yacu ni ukuri nahaza Allah subhanahu wa ta'ala. Nahabwa iteka n'icubahiro. Komine uko twabikoze nuko hatangura ikomine imwe ku yindi ku yindi, hama zigaca zizira rimwe. Nk'ubu wa gatandatu ukurikira zizoza ari komine zose. Mzee Amuri muravyibuka, kandi muzoza mwiteguye kandi gutyo nyene. Hama Mzee Amuri yaciye ambwira ngo urumva ngo jewe ngo nazanye dukenya, ngo kubera ko mwaciye muhera kuri jewe, ngo naronse indwi imwe yo kwitegura, ngo none komine Muha ngo yaronse ngo indwi zitatu, ngo komine Mukaza yaronse indwi zibiri. Safi. Reka rero bwana Mzee Amuri, urabona ko itariki 8 tuzozira rimwe twese, hazoca hatangura komine Mukaza. Si mwebwe muzoca mutangura kandi? Oya. Se muriko asobanura naho ingene biriko biratondekana. Bisigura ko itariki 8 tuzira rimwe twese, kandi je nzoba mpejeje. Je ko ndiko ndagira initiation formation y'ukuntu ibintu bitegerezwa kugenda. Je nzoba mpejeje, nzoza ndasubira kuza ku kivi rusange ca bose, canke ndi ngaha nkaza. Mu by'ukuri kuko ntivyoroshe. Nk'ubu nari ndazi ijoro mvuye mu Rumonge. Nari ndazi ijoro mvuye mu Rumonge, mugabo kubera ko natanze ahadi ko ntegerezwa kuba kuri izi komine, ubuheze nari ndazi ijoro mvuye i Ngozi, mugabo dutegerezwa kubikora vyanka vyakunda. Nagomba nsabe rero na cane cane ko n'inzego ziriko zirajaho, aho nzoba ntari naibu qadhi azoba hari, qadhi azoba hari, icegeranza canje kizoba kihari, inzego ziriko zirajaho buke buke, taratibu taratibu inshallah taala. Kandi tutegerezwa gufashanya, yadullah ma'al jamaa, kuboko kw'Imana kuri ku bantu bashize hamwe. Mugabo ndizera yuko atawa gatandatu n'umwe uzobura indongozi mu ndongozi nkuru ziba ziri ngaha. Tuzokwigora tuze turipanga buri wa gatandatu habe hari indongozi nkuru. Igihugu bavanye Islam ntigitwarwa n'umuntu umwe. Oya, ntibibaho. Wifuza kubogora igihugu uri wenyene, bwaca umwanya kikakugwako. Uri wenyene kirakugwako bakakuzika. Dutegerezwa gufashanya. Rero je ntiwanavuganye. Wa gatandatu tariki 8 bwana Asumani, tuza twese. Wa gatandatu tariki 15 ni wewe wenyene. Ndio tutaona sasa nguvu zako. Tena Asumani, unapaswa kufanya kazi kuko mukaza muva hafi, nta bisi musaba. Nyakabiga ni hapa, Bwiza ni hapa, Buyenzi ni hapa, hapa ni mguu. Maana yake alafu nimwe muri centre urbain mufise n'abatunzi benshi. Leteni nguvu zenu. Nenda wakusanye wa misikiti uwaambie jamani, mimi kule mnaniaibisha. Umvize munda indongozi, unapaswa kuchukua majukumu. Ni kama vile mwanaume ndani ya nyumba, unapaswa kuchukua majukumu ya nyumba. Kama uko kiongozi, chukua majukumu mpaka wakutoa. Mfano kama hivi mimi niko kiongozi wa jamii, napaswa kuchukua majukumu kwa kuonyesha mfano mzuri na kuwaelekeza na kuwaomba na kuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusogelea wazee wakusaidie, waumini wakusaidie, kwa sababu hauwezi ukawai hao watu. Mimi singeweza kuwaita. Huyu ni Allah. Kama haujamuomba Allah kuletee watu, huyu kiongozi naonekana hakulala, unaona hata macho Shehe inaonekana analala analia, Mungu usiniaibishe, mpaka amewamletea watu wamekuja. Sasa Asumani, ukishinda unalala usiku na haupati watu kabisa. Hapa nenda ukafanya qiyamu lail, watu waje wakuitiki. Na alafu na pesa wanazo wazi milioni 10. Shehe, kila wiki tukipata milioni 10 jengo halijaisha. Linaisha tena vizuri sana. Kila wiki milioni 10, kila wiki milioni 10. Kwa mwezi milioni 40. Na hiyo watukufu wa Islam inawezekana. Kwa Bujumbura najua kama hicho ni kitu chepesi. Kwa Bujumbura, rudia imo Bujumbura msikie, ni ndome nyingi. Bujumbura. Acha mchezo jamani.
Sasa tarehe 15 ni wewe peke yako. Tarehe ya kufuata itakuwa ni Muha. Kwa kutaka Amuri naye tumpe zile wiki tatu tuone atakuja na milioni ngapi? 10 na mifuko 100 na sio kazi nyepesi mzee Amuri. Hapa inabidi kia dasu yamo hapo uweke. Na saumu hapo inabidi uweke mzee Amuri. Ni kiongozi wa komine Ntahangwa. Watakusaidieni. Mnawaita. Mnawaita, mnafanya kongamano, mnawaita. Ndo majukumu Sheikh Ali amezungumza, sio kukata kesi tu. Ni mambo mengi. Ukishavaa vazi la jina la Sheikh, una Sheikh uko imaniste wa kuangalia sehemu tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, wa kuweka mikakati ya kuweza kuelekeza jamii. Yale ambayo mlikuwa na imani Sheikh Ali na Sheikh Jamali wakifanya wakipambana, yale zile tuhuma tuhuma mlikuwa mnaweka kwenye mashehe zitapungua. Zile tuhuma tuhuma mlikuwa mnasema oh sijui mashehe wame, hapana, hivi ndio mtaona sasa mashehe ni kitu gani. Sheikh Jamali na Sheikh Ali wakikaa hapa mnaona vile wamekaa hata nini garde corps. Sio vitu vyepesi jamani. Allah. Mtakuja kuyaona. Muombe dua, lakini dua nyingi jamani. Mnaposwali jamani, ombeeni viongozi wenu. Ndo nini? Ndo sunna. Wallahi Muislamu muumini mzuri haweza kamaliza dua yake isipokuwa ameomba dua ya viongozi. Muumini mzuri. Sasa watukufu wa Islam, aho nikubizo mpejeje gupanga ingene ibintu bizoba vyifashe. Sasa ngomba ncenja muri ico gikorwa cyo kumobiliza aba engineer twahaye igikorwa, tuzobasomera liste nuko tutayizanye mubamenye abariko barakora. Hama hariho n'abajejwe mobilisation y'uburyo, hariho commission iri chargée na mobilisation y'uburyo. Tuzokora ibintu biri ki professionnel, si ibintu vya ntushaka gukora ibintu bimwe bimwe vya rupiga piga vya kudandia dandia. Tunataka tufanye kitu professionnel, kitu kizuri. Waislamu ni murabingene mudupendeje hivi. Wallahi niyo mwiravye mu maso uravye abayisilamu naona mashallah. Uca wumva n'umutima wawe uremye. Atari shetani akunze kuducamwo camwo je shetani tumlani kabisa, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim alfu marat, tumlani atoke. Hey. Angalia wakina mama zetu, washangazi zetu, dada zetu. Angalia ile kule kile kipankarte muone kule. Alafu siku watukufu wa Islam kuna vitu sisi vinatuacha kuboresha vitu kama vile vya makomunike, kuonyesha mpaka kama siku ya mkaza hapa barabara nzima mnaonyesha kama kuna kitu kiko kinakuwa. Mnamobilize misikiti. Juzi Rumonge mpaka nilisikia, nilikuwa nimelala Rumonge alfajiri, nikasikia watu wanatembea wanatangaza mufti atakuja. Jamani Waislamu, nikasema hao watu nao wana mbona wana, lakini kumbe baadaye nikaona ilikuwa inafaa. Nilikataa hata kuja kupokelewa, nilienda kwa nini hivi na hivi mpaka wakaja wakaniongojea, nikakutana kuna gari zimekuja kunipokea kule, kumbe mimi nimeishafika Rumonge mjini. Sasa wallahi baada ya hapo nikaona mashallah, kumbe walifanya kitu. Ili wakati mwingine tusiwe tunakataza watu kufanya vitu vya kisasa kama haviharibu, havina uharamu. Mashehe ila wao wanauliza mashehe kabla ya kuvifanya tu. Wallahi unakutana ni vitu vizuri sana. Wakati mnakuja na bisi zenu, mnakuja kwa takbir. Sijui wanawake kama wanaruhusiwa kupiga kaswida ndani ya gari wanakuja, sijui mashehe watanini, watatupa nini mwelekeo? Ha? Si wanafurahi, sio kuja wanalialia. Alafu wanakuja wanatengeneza kitu kizima kizuri, mashallah. Mkiangalia ofisi za wenzetu, watukufu wa Islamu, ilikuwa inatakikana Waislamu tujue kama kazi inawezekana. Alafu kwa kumalizia, kuna watu wanavunja wanatia tia moyo ngo navyo tuzoshobora. Sheikh, hiyo sio kazi yako. Ngo ule kijana ataweza. Mimi ni mtu mdogo, siwezi kweli.
Lakini sasa Mungu naye wa huwa ala kulli, mpaka Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam Allah alimwambia wenye kuhifadhi Qur'an, waadhin fi nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wanakuja hivi mpaka watu wa Burundi wanatoka wanaenda Maka. Lakini Nabii Ibrahim alifanyaje? Aliita tu. Mi nife, niendelee, nisiendelee, nyie mtakuja. Mi hawa mama nilikuwa sijui kama kuna wanaweza kwenye hizi milioni 10. Allah wabariki.
Amin.
Allah wahifadhi.
Amin.
Wakina mama, mimi naomba Mungu katika idadi ya watu wa motoni ile iliyozungumzwa, wallahi wa Burundi wapunguze.
Amin, amin, amin.
Wallahi mimi ni dua naomba jamaa, hala wapunguze na wala asiweke hata umoja.
Amin. Amin.
Juzi wakati wa mkaza, kuna mama alikuja ni mgonjwa wallahi, na mpaka kubali kulipa taxi. Mpaka mimi ikabidi mpaka nikasema huyu mama ningejua ningemlipia taxi yake, ningemrudisha hela ya taxi. Watukufu wa Islamu, kujumuika hapa sio kwamba tunataka eti mfanye kazi. Tunataka wazee. Mzee nipe mkono, sogea hapa kidogo. Na ule mzee kidogo. Hey. Mzee Abdulaziz, imam mkubwa imam. Mimi napenda wazee jamani. Mimi napenda wazee. Naam mzee wangu. Amin, amin. Asante, asante, asante. Huyu unaona, sogea hapa Sheikh Abdulaziz. Huyu mkisikia sifa zake, huyu sifa zake katika kufundisha Qur'ani. Wallahi nawaambieni, huyu akimlilia Mwenyezi Mungu kuwajumuisha hapa, lengo mimi ni limoja, sio kutaka wala hela. Wallahi sio hela. Lakini hii ni kwa kutaka wazee kama hawa wakitulilia kwa Mwenyezi Mungu. Minkum salihuna, katika nyie pako watu wema. Wallahi ikiwa mtainua mikono mkamlia Allah, hili jengo mtaona watakuja kulijenga watu ambao hatutegemei. Mzee Abdulaziz, samahani nimekusumbua. Hawa wazee, angalia kama huyu mzee amekuja, alafu vijana mnashindwa, maimamu wa miguu. Muangalie vizuri watukufu wa Islamu. Wa intatawallau, angalia hawa wazee, ndio hawa wazee mkuje hapa. Asante, asante. Hawa wakija wakatuombea dua, hawa Allah atabarik dua zao, huenda labda tukapata watu wakuja kutujengea hili jumba bila sisi kutegemea. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu anasema wa in tatawallaw yastabdil qauman thumma la yakunu amthalukum, nyie mkizembea zembea Allah atawabadilisheni na watu wengine ambao hawatakuweni kama nyie. Ya jamaatul khair, aima, shuyukh, mashekhe, nyie kiwa mashekhe sisi tutazembea, viongozi tutazembea. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum, atawabadilisha na watu wengine ambao sio nyie. Na ndio sababu mlisikia hata kwenye kutawazisha Gitega, kuna mtu alimaliza siku 5 na mguu, anatoka Muyinga kuja Gitega, anakuja na mguu. Ina maana yule angekuja yeye peke yake tukafanya bai'a, ilikuwa inatosha, yule peke yake. Na watu walimuuliza utafika Gitega na mguu? Akasema jamani, mimi wallahi nitafika. Hii evenement ili tokeo haliwezi likatokea, mimi sipo. Nasikia na sina namba za mufti, sina namba za nini, basi acha mimi niende na mguu. Siku 5 yuko barabarani, anaenda kwenye bai'a. Ni ibada kubwa.
Na ndio sababu watukufu wa Islam, nyie we pesa zako vizuri zitoe ukingali vizuri, zitoe vizuri ukingali vizuri, uzionyeshe, uzitoe dhahiri, uzitoe nini kisiri, Allah subhanahu wa ta'ala akubariki. Lakini ukitaka bana na Allah tabana vya kwake, alafu atakubadilisha na watu wengine ambao hawatakuwa kama wewe. Fahadhi aya. Mashekhe, kuna maimamu hawataki kutangaza haya matangazo msikitini. Inaonekana watu wa Muha walifanya kazi, maimamu walifanya kazi. Hiyo ni dalili ya kwamba maimamu na mashehe na viongozi walifanya kazi. Na mimi mashehe wote niliwaitisha nikawapa huo ujumbe, na maimamu wote nikawapa huo ujumbe. Simameni vizuri, komine Ntahangwa, komine Mukaza, simameni vizuri, hawa watu muwamobilize, hili jengo lijengwe. Alafu watukufu wa Islam, nchi nzima imejaa Waislamu. Ni lazima katika mikoa hii mikubwa mikubwa. Kuna mzee hapa tulikuwa tunaongea, simzungumzi, simsemi, tumeongea na wazee wengi. Akasema lakini mbona tuna udhalili wa kina mama kuzalishwa, matibabu, kwenda kunini kiasi ambacho sio kizuri. Hamwezi mkajitahidi mkajenga ka hospitali kadogo kadogo katika hii mikoa angalau hata 5. Wallahi watukufu wa Islamu, hakuna kitu ambacho hatuwezi. Lakini nahofia shaitani alaihi laana. Hapa muda kidogo nawapa mfano, huo mfano kila siku nautoa, wamama wametoka nini mfano Muha, kesho patakuwepo sadaka, kesho au kesho kutwa, mayatima, maimamu, mashehe. Kama hivi kuna shekhe anaweza akasema mbona mimi hakuniweka ndani ya baraza la mashehe? Baraza la mashehe ni la watu 11.
Haitawezekana wote
Haitawezekana wote. Sasa tunakipita tunapiga fujo, shaitani anaanza kufanya kazi.
kabisa.
Kesho mjana atakuja kutoka Muha hapa tuko tunagawa sadaka, akutane hayumo. Apita naenda fujo inaanza, una huyo mufti sijui anatoka wapi. Huyo mufti sijui ni wa kabila gani. Huyo mufti sasa jamani, nina sadaka ya watu 100, na sadaka ya watu 50. Hamwezi mkapata nyie wote. Wajane ni 500. Mayatima ni 2000, ni 5000. Watapata wawili, itakuwa ni kazi. Sheitani asije kapita ndani yetu kwa mfumo kama huo. Na waombeni hicho kitu watukufu wa Islam. Maimamu hapa kuna maimamu wanapewa mshahara, wengine hawapewi. Kesho panakuja pesa tungine tudogo, imamu huyu akipata, huyo mufti sio mufti tena. Sasa jamani, alikuwa ni mufti wa mshahara? Hawa alikuwa ni mufti wa Uislamu? Hapo ndo tutajua mambo yako namna gani. Watukufu wa Islamu, mnisamehe, mnihurumie. Mimi ni mwalimu muda mrefu sasa, mazungumzo, ulimi wangu nakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Sasa mnipe nini ruhusa nikomee hapa, nimalizie hapa. Kuna kijana ambaye ametoka Biladul Haramaini, amekuja na ujumbe, alikuwa kwa masomo huko. Sasa kuna ujumbe nafikiri vijana wa huko wamempa, amekuja anachelewa. Tulikuwa tunamuomba huyo ujumbe aufikishe hapa kwa inshallah taala. Kuna envelope zingine ziko zinakuja bana, hii commune mimi nafikiri ni commune ya maajabu, Masjid Al-Maghfur, mashallah. Ruziba Kinindo sasa 65 mil. Mzee Amuri, unasikia? Hakuna nini? Hakuna msikiti umeweka chini ya sako mbie sasa se. Ni hatari mzee Amuri. Ana Al-Maghfur hapa sasa 65. Tafadhali Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa. Kwizina ry'iwanje nyene no kwizina ry'abanyeshure bo mu bwami bw'igihugu ca Saudia kuri Universite ya Qasimu, twarumvishije inkuru iradushimisha cyane, hama turumva n'ibikorwa birimo birakorwa by'iterambere y'Ubuisilamu, nawe turavuga ati ntitwova mu bandi, hama turarondera akaganda Kugira ngo natwe dushikire mufti wacu. Nyakubahwa rero mufti, twaje tukuzaniye akaganda k'imifuko 11 y'isima kugira ngo mubandanye n'ibikorwa by'iterambere. Kandi abanyeshure icyo basaba baravuga bati ijisho ry'umukunzi, amosozi y'ijisho ry'umukunzi ava muri humye, kandi bike bigwira iyo bija. Bakongera kandi babasabira imihezagiro no gusaba Allah ko yobandanya ashigikira bino bikorwa by'iterambere. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamiatul Qasim.
Jamiatul Qasim, mashaallah.
Sio mimi sheikh.
Hata nikikupa wewe ni sheikh. Nimekwambia kama jina la mashehe hivi linaenda kuboreshwa sheikh. Sio wale mashehe tena kila siku tuhuma tuhuma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuzidi kuwaombea dua inshallah taala. Watukufu wa Islam, mtakuwa nachanganya lugha. Nachanganya lugha.
Ndio vizuri.
Ndio vizuri.
Sio tu unawaongoza ndio lugha zimechanganyika.
Lugha zimechanganyika. Asante, asante, asante. Naam. Jazakumullahu khairan. Sasa watukufu wa Islam, mimi nizidi kutoa shukrani za dhati kwa komine Muha, tutoe shukrani za dhati kwa komine Mukaza, nizidi kutoa shukrani kwa komine Ntahangwa na kwa Waislamu wote jumlatan popote walipo. Nikisema Allah wahifadhi, awaruzuku alfirdaus al'a min ghairi hisabin wala adhabin sabiqin. Atuondolee maradhi katika familia zetu. Atuzidishie upendo. Atupe vizazi vyema. Atupe umri wa baraka. Atuongozee viongozi wetu wa serikali. Atuongozee viongozi wetu wa dini yetu ya Kiislamu tukufu. Atuongozee maimamu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe bi asma'il husna wa sifatil ula an yubarika fi juhudina.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
Nas'aluka ya Allah bi annaka anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Bi an taghfira li jami'il muslimina fi Burundi.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik.
Amin. Amin.
Wa ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak.
Amin.
Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin.
Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin.
Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin.
Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya.
Amin.
Allahumma mat'ana bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna.
Amin. Amin. Amin.
Waj'al tha'rana ala man zalamana.
Amin.
Wansurna ala man adana.
Amin.
Wansurna ala man adana.
Amin.
Wansurna ala man adana.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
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 Amin.
Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin.
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna.
Amin.
Anta maulana fansurna alqawmil kafirin.
Amin.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat.
Amin.
Walmuslimina walmuslimat.
Amin.
Al-ahya minhum wal amwat.
Amin.
Allahumma ighfir lana idha sirna ila ma saru ilayhi.
Amin.
Allahumma arhamna idha sirna ila ma saru ilayhi.
Amin.
Allahumma arhamna idha sirna ila ma saru ilayhi.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamu
Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhir da'wana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amigo TV, V,